Kati kuna mengi tumekuandalia kabisa kuhakikisha unapata kufahamu kuna nini katika taifa la Kenya na vile vile katika mataifa mengine ulimwenguni. Teresia Wachira atafasiri kupitia lugha ya alama. Jina langu ni Emmanuel Terer. Kwanza tupate muhtasari.
So you see, at the end of the day, there should, I think the bigger question, and I thank you, Switch TV, the bigger question is, is there really a separation between church and politics? In my view, there isn't. This is why we even want to ask church leaders who are seeing things going wrong politically to actually join us and correct this country together. So do not categorize political leaders as sinners. We are all sinners. Personally, I'm the chief amongst the sinners, but saved by the grace of God.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ajitokeza kumpinga kasisi wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit kuhusu wanasiasa kuhudhuria kanisani. Waziri wa masuala ya elimu Profesa George Magoha azungumzia mtaala wa CBC ambao umekutwa na upinzani mkali kutoka kwa washikadau na wazazi. Nyumba 15 zateketezwa eneo la Kulumbeni, eneo bunge la Lugari usiku wa kuamkia leo. Kuna nini? Karibu sana mpenzi mtazamaji. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekashifu hatua ya baadhi ya viongozi wa kidini kupiga marufuku siasa makanisani. Kalonzo ametaja hatua hiyo kuwa inawapa jina mbaya wanasiasa ambao pia ni waumini katika dini hiyo ya Kikristo.
Akizungumza na wanahabari baada ya kufanya mkutano na gavana wa Embu Martin Wambora kuhusiana na siasa za Mlima Kenya katika uwanja wa Wilson mapema hii leo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ametupilia mbali marufuku ya siasa katika makanisa.
Yes.
My name is Chacha from Switch TV. And about politicking in church, what do you say about that?
Switch.
Will you announce that you won't be politicking in church?
What do you mean politicking in church? You know, people must remember, some of us and all of us actually have not heard of anybody who goes to church and is not a Christian. When I go to church, and I was in Kajiado on Sunday, when I saw some of my friends being asked to leave from a very important matter of a consecration of a bishop, the first lady bishop under the Anglican Church. We congratulate her. And this conversation, I think, is healthy, but even if it is healthy, please do not make political leaders look like they are sinners, top of the range sinners. At the end of the day, there should, I think the bigger question, and I thank you, Switch TV, the bigger question is, is there really a separation between church and politics? In my view, there isn't. This is why we even want to ask church leaders who are seeing things going wrong politically to actually join us and correct this country together. So do not categorize political leaders as sinners. We are all sinners. Personally, I'm the chief amongst the sinners, but saved by the grace of God.
Kalonzo ambaye anaanza ziara yake rasmi katika eneo la Mlima Kenya hii leo, akitarajiwa kuzuru kaunti tatu, amesema kuwa muungano wa One Kenya Alliance bado upo imara.
Nobody is going their own way. This is all. In fact, even my brother Gideon Moi, I'm quite sure he's also going to put a very strong announcement. You saw it in the media.
Ziara ya Mlima Kenya kulingana na Kalonzo ni ya kisiasa na kuwa atawarai wananchi na viongozi wa eneo hilo kumuunga mkono katika azima yake ya kuwa rais mwaka 2022.
I will take the opportunity to ask Governor Anne Waiguru to join OKA. Because one of the things I've been accusing us, not accusing, critical observation, we want senior lady leadership.
Kalonzo ameandamana na wabunge, maseneta na wawakilishi wa kina mama katika ziara hiyo. Joel Chacha, Switch TV, Nairobi.
Tusalie papo hapo kuhusiana na swala la viongozi kutoingia katika makanisa. Viongozi wa dini ya Kiislamu wameunga mkono kupigwa marufuku kwa wanasiasa wanaendeleza siasa makanisani. Viongozi hao wakieleza kuwa huenda taifa likapoteza mwelekeo iwapo hayo hayatazingatiwa. Sasa tunaungana na mwandishi wetu Robert Ouma ambaye anazungumza na Imam mkuu wa msikiti wa Jamia. Hebu tupate kujua yanayojiri.
Za humu nchini zinaendelea kushika kasi, majadiliano ya pande mbili zikiendelea kutolewa, cheche za maneno zikiendelea pia kushika kasi kuhusiana na iweje viongozi ama wanasiasa wa humu nchini wanaendeleza siasa hadi kanisani. Ya hivi punde ni swala la kwamba baadhi ya viongozi waliweza kufurushwa na kukatazwa kuweza kuhudhuria ama kuweza kuwahutubia waumini katika kanisa la Butere, ambapo kasisi mkuu wa kanisa la Kianglikana ACK Josephat Jackson Ole Sapit aliweza kuzungumzia swala hili na kusema kwamba viongozi wanasiasa wasipate fursa kuweza kuzungumzia masuala ya siasa makanisani. Lakini hivi leo niko katika msikiti wa Jamia kuweza kukutana na Imam Mohamed Swalehu ambaye ataweza kunieleza maswala iweje katika msikiti taifa lijeza kushuhudia wanasiasa kuingiza siasa msikitini, inakuwa siri yao ni gani kuu? Pengine ni wakati ambapo taifa litaweza kupata baadhi ya mafunzo kutoka kwa wenzetu wa dini ya Kiislamu. Pengine utueleze jina lako ni nani haswa, alafu utueleze kwamba kuhusiana na swala la wanasiasa kuingiza siasa kanisani imekuwaje katika msikiti hatushuhudii mambo kama hayo.
Asante sana ndugu zangu, mimi inaitwa Muhammad Swalihu, ni imamu hapa Jamia Mosque na asili yangu nilitoka Lamu, niko Nairobi kutoka 1968. Kwa hakika jambo hili la wanasiasa kuingiza siasa ndani ya vyombo vya ibada au nyumba za ibada si jambo zuri, kwa sababu watu wamekwenda pale, makusudiwa ni kupata maneno ya kiroho, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua mtu pengine na makosa amefanya, kwenda kutubia madhambi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunaona katika vyombo vya habari vote kwamba wanasiasa siasa zao zote imekuwa ni kwenye makanisa, pili kwenye mazishi pia si sawa, pia hata kwenye mazishi, misemi kwenye makanisa pia yake na misikiti, hata kwenye mazishi pia. Sisi Waislamu hatukubali siasa ziingizwe ndani ya misikiti, kwa sababu kila mmoja amekuja pale kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumuomba Mwenyezi Mungu ataka unyenyekevu, inaitwa khushu, unyenyekevu katika swala zetu. Ndio mtu hapa anakuwa na interest na Mwenyezi Mungu pale Subhanahu wa Ta'ala, anamlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo inapoingizwa siasa ndani ya misikiti, takuwa kila mmoja ana hamu ya kuyajua yule mwenye kuzungumza atazungumza nini katika mambo ya siasa. Kisha sisi Waislamu hatukubali pia hata kwenye mazishi yetu, hakuna mazishi ya Muislamu hata mmoja ambayo yanazungumzwa mambo ya siasa. Tukumbuka hata rais wetu Bwana Uhuru Kenyatta alipokufa ndio mzee wetu Yusuf Haji alikuwa pale, lakini alizungumza utendakazi wa ule mzee aliyofanya, na haya ndio yanatakiwa na Mwenyezi Mungu. Tutaje mema ya maiti wetu, tujiziwie na maovu ya maiti wetu. Lakini tukiwa ndani ya misikiti, ndani ya mazishi, tuzungumza siasa, wallahi tuwapa roho gani au tuwapa nini gani wale wenzetu waliofiliwa ambao kwamba wako katika misiba? Sitotia siasa zetu na watu wapige makofi na watu wacheke kama kwamba tuko katika maharusi, hatuko katika ibada. Kwa hivyo mazishi ni ibada na misikiti ni ibada, nyumba za ibada na makanisa nyumba ibada. Kwa hivyo sisi Waislamu hatukubaliani hata kidogo siasa ziingizwe ndani ya misikiti.
Aya, unadhani kwamba ni wa viongozi wa makanisa ndio wakulaumiwa kwa swala hili nzima ama ni viongozi? Manake viongozi wakija pale makanisani unapata kwamba wanataka kutambuliwa na kutambuliwa kwao ni kupewa ile kipaza sauti na kuzungumza. Ni nani wa kulaumiwa katika swala hili lote?
Katika mipango yetu sisi Waislamu, mathalan Friday ni sikukuu yetu ya wiki, lakini anayezungumza pale ni mtu mmoja, ima ni yule imam au ni mgeni amealikwa katika mascholas wa Kiislamu, anazungumza mambo ya dini peke yake, hayazungumzi siasa. Huja wanasiasa hapa kwetu wamejaa tele, lakini katika Uislamu hatumkaribishi kwamba imekuja watu washakaa ndani, yeye karibishe, yeye toe nafasi. La, la, la. Ulipopata nafasi ukae. Huu ndio mtindo wa Kiislamu na ni maamrisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakwenda kuswali, unapopata nafasi ukae, sio kwamba watu wote jitenge, itengwe nafasi fulani ya mtu fulani. Hakuna katika Uislamu kitu kama hiki. Kisha ndugu zetu wanasiasa, kwa nini siasa yetu tupeleke katika makanisa? Jamani, tumcheni Mwenyezi Mungu.
Yeye pia amekwenda pale kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, aombe yale ambayo Mungu atampa ni mazuri, Mungu amfanishie, ikiwa ni kheri yake ile siasa kuingia, awe ni rais, awe makamu rais, awe ni mbunge, awe ni gavana, awe ni yoyote, amwombe Mwenyezi Mungu amsaidie. Matendo yake ndio yanavutia watu. Kitu muhimu, matendo yako wewe, utaka ubunge, utaka MCA, utaka chochote utakacho kuongoza wananchi, matendo yako kwanza. Katika Uislamu kujitokeza nichagueni mimi halikubaliwi kidini hilo. Watu wenyewe twampenda fulani, twamchagua fulani kwa ajili ni mtu mwaminifu, mtu atatufanyia kazi hiyo kio sawa.
Pengine nikukatiza kidogo, nadhani kwamba wanasiasa wakiingiza siasa kanisani kuanza kuzungumza masuala kama haya, kiongozi wa kanisa ana kibali ya kuweza kumkataza na kumweleza kwamba umefanya hivi na
Tafadhali. Naam, anayo haki kiongozi, na tumeshukuru sana, niliona yule mwenzetu aliposimama pale kukataza mambo kama yale, ana haki ile, yeye ni kiongozi wa dini, awalekeze watu kiroho kwenye dini, asiwalekeze watu mambo ya kidunia, awalekeze watu kwenye dini, na dini inakufundisha dunia na akhira yako.
Bila shaka Robert Ouma atakuandalia taarifa hiyo ifikapo saa 1 jioni bila wasiwasi. Kutokana na malalamishi ya wazazi kuhusu mtaala mpya wa CBC, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amepuuzilia mbali ripoti kuwa mtaala huo hauwasaidii wanafunzi. Magoha amedokeza kuwa baadhi ya kaunti zimeshindwa kutekeleza mafunzo yanayohitajika kwa walimu na wanaofaa kutekeleza mtaala huo. Tupate kusikiza kauli yake.
In my assessment, I've been to close to 500 primary schools across the nation. I have personally interacted. I don't say where I am going. Occasionally, you snoop around and follow me. I have never found a classroom. I have never found a CBC classroom not being attended to by a competent teacher. So what the hell are you people talking about? Who has stopped you from going there? I have never met a child, whether it is in Matuu, whether it is in Kwale, where I have been several times, and that chap who was talking about Kwale does not know what he's talking about. I keep saying that Governor Mvurya is one of the best governors in this country, and the reason is this. I found that the ECD preparation in Kwale is top. I have visited many of them. I have visited many primary schools in Kwale, and the teachers there are excellent, and they are teaching. I don't need to be told by anybody. If you have information to the contrary, let us have it. Don't say, oh, you know, the teachers are not prepared. Which teachers are not prepared? You have now just been told by the experts that 229,000 of them have been trained. And I want to say that is true. Because me, I don't believe on reports, even reports from my quality assurance officers. I sample, and I want to salute our teachers.
Dakika 11 baada ya saa 7 Afrika Mashariki. Asante sana kwa kufuatilia taarifa zetu. Kuna binti moja na kwenda kwa jina la Esther Ipaso anasema anafuatilia na siku yake ya mazazi bila wasiwasi. Mpenzi mtazamaji, nafasi hiyo basi inaniambia kwamba tunakwenda katika mapumziko kidunya, tukirejea kungali kuna taarifa chako, usitake kuondoka.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena tuendelee na taarifa zetu, lakini kabla tuendelee, kuna bingwa moja anaitwa Collins Bore anasema viongozi waruhusiwe kuingia kanisani. Afuatilia taarifa yenyewe, naamini kwamba kutokana na taarifa yake Kalonzo Musyoka. Lakini baraza la magavana nchini limetangaza kuwa kongamano la ugatuzi linatarajiwa kufanyika kabla ya hatma ya mwezi wa 10, ikizingatiwa kuwa idadi ya maambukizi ya korona yamepungua. Kulingana na mwenyekiti wa baraza hilo Martin Wambora, wanafanya majadiliano na Wizara ya Afya ili kubuni mikakati kabambe ya kuandaa kongamano ambalo liliahirishwa mwishoni mwa mwezi Agosti kuzuia msambao wa korona.
You asked me about the possibilities of still holding the 7th Devolution Conference and the final one in Makueni. We have discussed these matters with the Minister for Health, Honorable Mutahi Kagwe, and we are likely to address the press conference jointly to announce that due to improved conditions and with accelerated vaccination in the country, the chances are high that we are still going to hold the 7th and final Devolution Conference in Makueni, Eastern Region, before the end of October, most likely the third week.
Tuelekee Kakamega sasa. Hali ya taharuki imetanda katika kata ndogo ya Kulumbeni eneo bunge la Lugari baada ya nyumba 15 kuteketezwa usiku wa kuamkia leo. Mimea na vyakula pia viliharibiwa na kundi la vijana katika kile kinadaiwa kuwa tukio la kulipiza kisasi baada ya mtu mmoja kuuawa yapata wiki 3 zilizopita. Flora Limoki ni mwandishi wetu.
Moshi unavuka hapa kudhihirisha madhila ya moto ya ngali mapya. Nyumba zimeteketezwa, mimea imekatwakatwa na mabaki ya vyakula yametapakaa kote, kuchora taswira ya kilichokumba vijiji vya Chenjeni na Mutonyi katika eneo la Matete. Kwa sasa nyumba 15 zimeteketezwa. Kulingana na wakazi hapa, wanahofia usalama wao wasifahamu chanzo cha matukio yaliyosababisha.
Ndio wakaanza kuchoma nyumba kila kitu, wakitoa vitu nje, wakichoma vitu kila kitu, vitanda kila kitu.
Ya wanachoma nyumba za ule mtu ambaye alikuwa either rafiki yake ama alikuwa rafiki yake wa kikanisa, ndiposa walikuja wakafika hapa.
Boma la kwanza ni la mzee Silas Wekesa, na hapa nyumba zake 4 zimeteketezwa na mimea yake shambani ikakatakatwa.
Kuanzia siku ya jana mwendo wa saa 9 kuna watu ambao walinivamia wakanichomea nyumba, wakachoma mahindi, wakachoma na pesa ilikuwa ndani, vitu yote ikaungua.
Kulingana na familia hiyo, uhusiano wa kikanisa na mshukiwa uchomaji huo umesababisha hasara yenyewe. Flora Limuki, Runinga ya Switch.
Inasikitisha kweli kulipiza kisasi, lakini ukame umeathiri Kenya sana kwa miaka 10 iliyopita kutokana na ukosefu wa mvua na hali ya hewa. Kaunti zilizo kaskazini ya nchi zimeathirika zaidi kwa ukame ambao umekuwa msiba nchini. Scott Muriuki na taarifa kamili.
Kulingana na shirikisho la kimataifa la vyama vya Msalaba Mwekundu Red Cross, mnamo Januari mwaka 2014, serikali ilitangaza ukame ulioathiri watu milioni 1.6 baada ya ukosefu wa mvua ulioshuhudiwa. Kati ya Agosti mwaka 2015 hadi Machi mwaka 2016, ukosefu wa chakula ulikuwa zaidi ya mara mbili ya mwaka uliopita kutoka watu 600,000 hadi watu laki milioni 1.25. Mnamo tarehe 10 Februari mwaka 2017, serikali ilitangaza dharura ya kitaifa ya ukame, kaunti 23 kati ya 47 zikiwa zimeathiriwa na watu milioni 2.7. Hali ya ukame iliendelea hadi mwaka 2018 na ikawacha watu milioni 3.4 wakiwa na uhaba mkubwa wa chakula na watu 500,000 bila maji. Inakadiriwa watoto 482,000 walihitaji matibabu kutokana na utapiamlo. Mnamo mwaka 2019, hali kavu na joto la juu kutoka Januari hadi Machi ilisababisha ukame katika kaunti 5 kutoka kaunti moja mnamo Februari. Kaunti zilizoathirika zilikuwa Wajir, Wandera, Garissa, Marsabit na Turkana. Mnamo mwaka jana nzige walienea nchini na kusababisha njaa, kisha mwaka huu watu milioni 1.2 wameathirika na ukame ambao umekuwa msiba nchini kama vile Rais Uhuru Kenyatta alivyotangaza tarehe 8 mwezi huu. Scott Muriuki, Runinga ya Switch.
Robert Mganga, mshukiwa mkuu katika mauaji ya wanaume watatu kaunti ya Kilifi katika kijiji cha Junju kaunti ya Kilifi, amefikishwa katika mahakama ya Shanzu na kushtakiwa kwa mauaji hayo yanayosemekana kufanyika mwezi Julai tarehe 7 mwaka huu.
Robert Mganga kunradhi, aliyepatwa mafichoni na maafisa wa idara ya ujasusi nchini DCI anadaiwa kumuua mwanabiashara mkulima Siddiq Anverali Mohammed mwenye umri wa miaka 46, James Kazungu Kafani mwekezaji wa kibinafsi wa mashamba mwenye umri wa miaka 50 na mwanamume mwingine asiyejulikana mwenye asili ya Kihindi ambaye anadaiwa kuwa dereva wa Siddiq Mohammed. Inasemekana kuwa Mganga na wanaume hao watatu walikuwa katika mzozano wa umiliki wa ardhi kabla ya kuwashambulia na silaha butu na kuaga dunia kisha kuteketezwa kwa gari nyeupe aina ya Toyota Fielder. Mshukiwa atawasaidia maafisa wa idara ya ujasusi nchini DCI watakaokuwa wakitafuta utafiti kufichua wahalifu ambao inawasaka wahalifu wengine 7 waliohusika katika mauaji hayo. Kwingineko, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris ametoa wito kwa Wakenya kujisajili kwa bima ya kitaifa NHIF ili kupata uwezo wa kumudu gharama ya juu ya hospitali. Akipeana hundi za basari kwa wazazi katika mtaa wa mabanda wa Kayole, Passaris amesikitishwa na namna amekutwa na visa vya kina mama ambao hawajajisajili kwa bima hiyo, jambo ambalo linawafanya kusalia hospitalini kwa kushindwa kulipa bili ya matibabu. Wanawake hao walikabidhiwa hundi ya shilingi milioni 17 kusaidia wanafunzi kutoka maeneo bunge 6 yaliyoko kaunti ya Nairobi.
Because it is affordable and it is the best way for you to save your family when it comes to hospitalization. I've seen families paying 20, 30,000 shillings for, we had an incident of a burnt child whose parents paid over 5,000 and they now owe that private clinic about 20,000. When we took that child to Mama Lucy, even without an NHIF, it cost 100 shillings to get registered, plus 150 for the dressing, which was done very professionally. So we want people to start using the public facilities because the government is putting these facilities for the people to use.
Wazazi, nataka kuwaomba mjitokeze kwa wingi, muapply for hizi bursaries ili muweze kusaidika na watoto wenyu wasaidike.
Tukisalia katika masuala ya afya, visa vya sonona na matatizo ya kiakili vimeripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Machakos. Kulingana na daktari mkuu katika idara ya watu wanaokumbwa na magonjwa ya kiakili katika hospitali Machakos Level 5 Regina Mumo, watu wengi hawafahamu njia nzuri ya kukabili sonona na msongo wa mawazo kwa sababu ya kuogopa unyanyapaa na pia kutokuwepo na uhamasishaji ulio bora. Ripoti ya polisi inaonyesha watu 14 wamejiua chini ya miezi mitatu kaunti ya Machakos.
Sababu kubwa ile ambayo tumeanza kuona ikienda juu kidogo, pamoja na kwamba huku kwetu Machakos tunajaribu sana kupunguza na kuzuia hiyo isiendelee. Tumeona kuna watu ambao wanashindwa na maisha. Umekuwa na rafiki wako ambao unaonaga akiamka na kwenda kazi, na umezoea, umeanza kumuona akiwa na tabia za anashindwa kwenda kazi, anataka kukaa tu kwenye nyumba, anataka kukaa mahali ako peke yake, na anakaa ni kama anafikiria. Hiyo ni dalili moja kwamba huyu mtu hakai vizuri.
Tusikize taarifa ambayo itawafurahisha wengi akiwemo mzalishaji wangu Clifford Ndubi. Muungano wa waandishi wa habari KUJ umeanza mazungumzo na wamiliki wa vyombo vya habari kuhusu kuongezwa kwa mshahara wafanyikazi hao. Hayo ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa KUJ Eric Oduor. Akiwatetea waandishi wa habari, Oduor amesema ni wakati sasa waandishi hao kupata maslahi mazuri pia, maana kila wakati ni wao wanawatetea Wakenya wengine na kufunua madhila yanayowasibu kupitia vyombo vya habari. Aidha, amewatetea waandishi wa habari wa jinsia ya kike akisema sheria za kuwalinda dhidi ya dhuluma za kimapenzi zitapewa kipaumbele na pia kupewa nyadhifa za juu.
Tuko na sheria ambayo inakataa mambo ya watu kusumbuliwa katika kazini, sana sana wanadada ambao wanafanya kazi katika vyombo vya habari. Alafu pia kuna zile sera ambazo zimetengenezwa na vyombo vya habari pia na zile kampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba wanadada wetu ambao wanafanya kazi katika vyombo vya habari wanalindwa kwa Kwa kutosumbuliwa na wale watu wanafanya kazi, kwa sababu tumekuwa na visa vingi wanasiasa sana sana, ambao unaweza kuwa unaenda kufanya mahojiano na mwanasiasa na yeye mwenyewe ndiye anajaribu kuamua ni wapi mahojiano yatafanyika ili waweze ku harass
Hapo hilo litafanyike, basi ndoto tutimiza kweli kweli. Lakini mwanafunzi mmoja kutoka eneo bunge la Butere amebahatika kupata mhisano wa kufadhili masomo yake katika chuo kikuu cha Nairobi. Samuel Ouma ambaye alipata alama ya A kwenye mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya Mtakatifu Stephen iliyoko Butere mwaka wa 2021 amekuwa na matatizo ya karo tangu shule ya msingi iliyomfanya ajizolee alama ya wastani ya 284 na amekuwa mwenye wasiwasi kuhusu ufadhili wa elimu ya chuo kikuu na hata kulazimika kufanya kazi za kuoka makaa na kupasua mawe ya kuuza ile.
Ilikuwa mtoto yangu amesema amepita na hakuna namna yoyote. Hata mtoto mwingine iko kwa secondary Manyala, yeye iko tu hapa amefukuzwa.
Na kwa hivyo tunashukuru kwa maana leo hii nimekuja hapa kutangaza ya kwamba moja, ya kwamba Samuel karo yake yote ya mwaka huu first year yote Fernandes Barasa amelipia.
Dakika 27 baada ya saa 7 Afrika Mashariki. Kabla niondoke, nikupatie wasia kuwa maisha ni mafupi. Ukipenda mtu mweleze, ukimpeza mwenzako mpigie simu, akihitaji msaada mpatie mkono, posti picha yake kama angaliaye, mtetee hata kama yuko karibu nawe, msherehekee mwenzako kama bado anaishi. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto. Jina langu ni Emmanuel Terer, mzalishaji wangu wa taarifa hizi Clifford Ndubi, mfasiri wa lugha ya alama ni Teresia Wachira. Tupatane katika Diko Diko Viwanjani.